Kigoma ni mkoa wa vipaji Tanzania.
Ni kweli, ndio maana hata DiamondPlatnumz, Alikiba, Rayvanny na huyu hapa anaitwa Fid Q.
Kigoma, Kasulu, Kibondo Kakonko.
Walinda makaburi. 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 Walinda makaburi.
Weka fuku na hapa na penye.
Kwa mimi nimekuwa scraper, nimekuwa Jojo.
Tulilala makaburini kabisa kule.
Tulikuwa Lindo, imekuwaje mpaka tumefika hapa tulikuwa Lindo?
Ehe.
Why sisi huku?
Unaniuliza mimi tena?
Sasa mimi ndio kwenye ukoo wa Kanoni mimi. Atanijua yule mzee mimi ni nani? Mimi ndio Kapuku kutokea kwenye ukoo wa Kanoni. Msalabani kabisa huko unaenda ndani ndani.
Huyu mzee anataka kutuchezea huyu.
Nitaenda kumuonyesha.
Tumfuate huko huko.
Tumpate. Bora nishika shika.
Wewe unanipiga nini? Wewe unanipiga mwanangu nini?
Unanipiga nini? Unapisha nini?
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 Mwanangu wewe unapiga.
Unapisha? Unapisha nikusoke nini?
Huwezi ukaingiza hata moja.
Eh?
Huwezi.
Nikusoke?
Wewe nini?
Nikusoke?
Ni mimi niko.
Haya. Shenzi wewe niache.
Twende bana.
Twende Bwana nipiga sasa.
Wewe tunagombana sisi. Wewe twende huko tembea bana. Tembea huko.
Mzee shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana?
Ah, sijambo.
Shikamoo mzee.
Habari za marahaba, ujambo?
Jambo.
Tumeelekezwa hapa ndo kwa mzee Asumani.
Ndio.
Nahisi wewe ndo mzee Asumani.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Kafuku. Natokea hapa Nyakanazi hapa.
Sawa sawa.
Ehe, lakini huyu hapa ndugu yangu anaitwa Kasoga. Ametokea Kigoma. Tulipata kazi mzee wetu, tulipata kazi ya kulinda makaburi. Hapo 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 juu juu hapo kuna makaburi tulipewa na kiongozi mmoja anaitwa Mzee Kikonga, akatupa eneo la kulinda.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Nyinyi ni walinzi wa makaburini?
Ndiyo mzee. Lakini tangia tumeanza kufanya kazi mzee wetu, kila tukifanya kazi, kazi hazipandi, kila tukifanya kazi, kazi haziendi, kwa sababu pale kuna watu wameshawekwa pale kama msukule. Kuna wachawi wanakuja kufanya mambo ya ajabu. Kuna wachawi wanakuja kuchukua, wanafukua kaburi. Tunavurutwa kila siku usiku, sisi hatuishi kwa amani pale.
Nawaona hivi.
Tunawaona live, wengine wanatuvuruta. Huyu hapa kidogo abakwe juzi.
Mzee, kama anavyoongea huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani pale kazini kwetu pale makaburini, yaani manyaunyau sio manyaunyau. Yaani nakwambia hivi. Yaani mambo yamekuwa zigi zaga pale. Yaani mtu anatokea hapo, yaani ghafla binivutu from nowhere.
Lakini mtu akatuelekeza akasemaje, nendeni kwa mzee Asumani, mzee Asumani atawasaidia.
Na sisi tukasema tuje moja kwa moja, unaweza labda ukatusaidia, kuna namna ya kutusaidia mzee wetu. Tunaomba utusaidie mzee.
Msijali, nitawasaidieni. Lakini kwa leo sitokuwa na nafasi, muje asubuhi.
Ndio. Tuje asubuhi.
Sawa vijana.
Aha. Umesikia mwenye kichwa wewe? Twende.
Kichwa nini bana?
Mzee asante.
Haya, asante. Karibuni sana.
Asante.
Mzee wetu tunashukuru sana.
Haya, asante sana. Karibuni.
Asante sana.
We mzee, wewe mwenye kichwa kama ngoma za shule, mimi ndo Nyakilo, mimi ndo malkia katika himaya ya wachawi. Ukijaribu kuwasaidia hawa vijana wale waliotoka hapa, wewe, familia yako na ukoo wako wote tuta.
Wewe binti, naonekana unajiamini sana wewe. Hapo umefika. Hapa ndio kwa mzee Asumani hapa. Kawaambie na wenzio.
Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi.
Kwa hiyo vipi sasa leo ndio umeshapata nafasi. Kwa lile swala langu vipi sasa tumalize au?
Mi hapana, si unajua mi baba mkali kabisa. Baba atanipiga.
Achana na masuala ya baba yako. Baba mkali vipi? Wewe nisikilize mimi ninachokuambia. Kwanza mimi mwenyewe sichukui hata dakika nyingi. Ni swala sekunde chache tu nitakuwa nishamaliza kila kitu.
Mi hamna. Wewe si unajua mi wa geti kali, mi baba atanipiga.
Sikiliza kwanza nakupata hela ya maji ukiwa unatoka huko unaenda unakuwa fresh kwanza sikiliza. Mimi sitaki kuongea sana kwanza. Sawa, sikiliza kwanza hapa. Chukua hii hapa sana hela ya maji. Chukua hii. Hapo vipi?
Kwani tunaenda wapi?
Sasa kwa ni swala la muda, wewe nifuate, sawa?
Sasa mbona makableni?
Sikiliza bana, hapa ni swala la dakika moja tu tutakuwa tushamaliza kila kitu, sawa?
Hawa si wanatongozana hawa afande.
Wanatongozana, alafu sio wanataka kufanya nini juu ya kaburi? Wanataka kumkumbusha nini marehemu?
Ujinga.
Wewe.
Wewe. Wewe, kaa chini wewe.
Chini wewe. Kaa, tulia hapo, tulia. Tulia, tulieni. Tulia.
Fanya nini huyu?
Shenzi kabisa. Wewe mtu mzima na mandefu yako, mnataka kufanya nini hapa makaburini? Mnataka kufanya ujinga?
Wanataka kufanya nini hawa afande? Kaa chini.
Wazee, taratibu basi wazee.
Kaa chini wewe. Kaa chini wewe.
Oh, vipi?
Kaa chini wewe. Kaa, tunakupiga watu. Alafu wewe kumbe wewe kichwa yako vipi?
Wanataka kufanya nini hawa?
Tulia.
Basi afande taratibu basi, tulia bana taratibu.
Tumetulia.
Hapana.
Wanamkumbusha nini marehemu?
Wanataka kumkumbusha nini huyu? Wanataka kumkumbusha nini? Mtu ameshasahau siku nyingi, amekufa siku nyingi, wanataka kufanya ujinga.
Wewe tulia huko.
Kumpiga mtoto wa kike hairuhusiwi, ila wewe tunakupiga kwa sababu wewe una
Ni
Sasa
akili zako timamu.
huyu.
wazee sikilizeni sasa, si swala la kuongea tu, tumeongea tumemaliza kila kitu.
Wewe unataka kusemaje?
Kwani nyinyi shida yenu nini? Shida yenu nini?
Unasemaje?
Afande, mimi hata nikienda.
Toka hapo nakupiga na wewe.
Nyinyi mnamkumbusha nini marehemu?
Mnamkumbusha nini? Mnamkumbusha kufanya uzinzi kweli? Mnamkumbusha kufanya mambo ya jigijigi? Mambo ya miuno.
Subiria. Subiria.
Wasomee kesi.
Kesi afande. Mtuhumiwa maneno yake kama yafuatayo.
Sema.
Kwa kuwa ni swala la dakika moja tu, naomba unipatie.
Ndio.
Si unajua mimi ni chafu tu kama kuku.
Kutuzalilisha wanaume. Yaani unamwambia mwanamke wewe kimoja kama kuku.
Yesu wakubwa kabisa nyie.
Unatuzalilisha wanaume. Simama, simama wote, simama. Wewe kichura chura, luka kichura chura. Huku naenda, huku naenda.
Wewe ni mwanaume luka kichura chura.
Haraka.
Sasa afande huyo sasa afande si huyo.
Toka. Au wewe. Nenda. Piga kwanza huyo shenzi kabisa wewe. Sikia. Unajua nini?
Nimemtoa yule kwa nani, kwa bahati nzuri nilikuwa nataka mimi niachie namba. Niachie tu namba afu nikusamee. Niandikia tu, nitajie tu miwaga na zikalili. Sinaga simu.
06 25 52 63 70 mwisho.
06 Haya. Jamani, nilizikwa mimi. Weka soga. Ona ni
Washenzi sana. Nimempa jebu, nimempa mashine, nimempa yoko, nimempa mawashio. Wewe. Mimi nilikwambia mambo yangu na yaweza mimi na wamudu. Watanyoka.
Watakubali.
Mimi ndo.
Alafu wameacha na begi. Wewe nenda uone nini wewe.
Wewe sinakwambia mimi kuwa sawa. Taaluma, discipline, afande.
Hatari.